Iliyo njema mtazamaji, natumai kwamba umekuwa na siku nzuri na ni wakati mwingine tena wa kufahamu ni yapi tuliyokuandalia kwenye Dira ya siku ya leo. Jina langu ni Anthony Elam. Na shule zote za kutwa nchini zimesalia mahame huku wanafunzi wakisalia nyumbani na wazazi wao kuweka mikakati ya kupata masomo wakiwa nyumbani. Haya yanajiri huku baadhi ya wanafunzi katika shule za mabweni, samahani, wakianza kurejea nyumbani huku shule zote zikitarajiwa kufungwa kufikia Jumatano. Katika barua iliyotolewa hii leo, waziri wa elimu Profesa George Magoha ametoa mwelekeo kuhusu mbinu zitakazotumika katika kuachilia wanafunzi na jinsi watakavyosafiri bila kuambukizwa na virusi vya korona.
Nimekuja kuchukua vitabu zenye nilikuwa nimeacha juu nilikuwa nimebeba tu chache za weekend zenye ningefanya homework na kusoma. Enyewe si kama wanafunzi ugonjwa wa corona imetu affect juu kama saizi shule zimefungwa na ndio ilikuwa tegemeo letu. For one, tutarudi nyuma kimasomo, hatutaweza kuendelea na syllabus juu hatuna walimu wa kutufunza. Secondly, imetu affect tu sisi kama country na hatuna the way forward, hatujui shule tutakuwa out for how long, but enyewe kitu mimi nitasema kwa form fours wasi lose hope, waendelee kujisomea hapo nyumbani, it can make a big difference na yenye ana revise.
Ka form 4 mi kweli niumiza hapa hivi, tunakami kusoma hapo hivi, tunajitoleaga yetu yote, then sasa tunakuja leo tunapata geti imefungwa. Mimi inatuumiza ka form 4. Hapa mimi kusema unacheki kaa jana kwa tumejipanga ati tunakaa mchuo, wengi walikuwa wameosha uniform, wengi walikuwa wamejipanga yenyewe leo Monday, leo ni siku nyingine inaanza poa kaa form 4, but yenyewe unakuja hapo vile sasa unatokezea hivi chuo unapata ati kumefungwa, mimi inatuumiza.
Na waziri wa uchukuzi James Macharia ameonya wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma ambao watakaidi kutekeleza masharti ya kudhibiti virusi vya korona kuwa leseni zao zitafutiliwa mbali. Akizungumza alipozuru kituo cha magari cha Railways kaunti ya Nairobi, Waziri Macharia amesema matatu zinafaa kuhakikisha usafiri wa hali ya juu ambali na kuhakikisha sabuni ya kiyeyuzi kama ilivyoagizwa. Waziri alikutana na wadau wa sekta ya matatu wakiwemo mwenyekiti wa vyama vya wamiliki wa wahudumu wa matatu.
There will be need for us to ensure that most of our vehicles, all our vehicles, after work, we clean them. Now, you can also use a duster with something like Jik to just the metal parts and all those other places, you just rub it up. But if you have got a spray, which is alcohol-based, you can spray the seats. And for those of us who are actually handling the money, I think you require to have sanitizers because you are handling hard money. Now, and again, protective gear for those of you, especially the matatu, the drivers and the conductor. Now, for your passengers, we are only calling upon you to walk with us on this journey. It will be very necessary for you to protect yourself and your passenger. Can we use sanitizer? So that because there might not be water at that given point in time. So sanitizer would be the most ideal thing for you to use.
Handling of cash, I want to urge conductors to prefer accepting M-Pesa because there could be a way of transmitting the virus. If one single note can circulate to many people, by end of the day, it will have infected so many people. So there is flexibility. We know very well that Safaricom does not charge when you transact less than 100 shillings. And if it is even more, it's better to lose that little money and save a life.
During this time when the schools are closed, the colleges and other institutions, the matatu business goes down because at least a quarter or one-third of the commuters come from those institutions, that the schools, colleges, and what have you. And we would want the government, Bwana CS, that I don't know how you are going to handle this with the banks, commercial banks, so that during this time they relax the payment of the loan so that at least Matatu investors are able to cope up, because as we are talking, some won't be able to get enough to pay for their repayment installments in the month.
We are dealing with an integrated transport system. You have seen the commuter rail, which brings about 40,000 of passengers every day. And now there's matatus. So we like to insist, matatu owners, make sure that you have those sanitizers without fail. Make sure, like the doctor said, that we clean our buses, not in the morning and the evening. Each time you come to the city, drop off passengers, make sure you clean those buses. That's what we have also insisted on the trains as well. We have told Kenya Railways to make sure that for each trip, the trains are fumigated and cleaned, because this is a matter we cannot take any chances, especially because it's a matter of life and death.
Na wafanyabiashara katika kaunti ya Trans Nzoia wameanzisha mikakati ya kukabili nyongeza ya bei kwa bidhaa miongoni mwa wafanyabiashara licha ya kuhakikisha eneo hilo halikabiliwi na uhaba wa bidhaa muhimu.
Nzoia, vile vile mwenyekiti wa Kitale Municipality Board. Kitu ambaye nataka kusema kwanza kabisa, nataka kuomba kulingana na directive ya His Excellency the President jana, tunasema kwamba wafanyabiashara wawe cautious na wasi increase price yoyote kwa wananchi wetu wa Trans Nzoia. Na mimi kama mwenyekiti wao nataka kuwahimiza kwamba mambo ya sanitizer wasiongeze na wasianze kuongeza price kwa vitu ambavyo haviko, kwa sababu na tunaona kwamba katika shelf Trans Nzoia, na kama kutapatikana mfanyibiashara yeyote anaweka vitu ama anatumia maji, vitu kama hiyo atachukuliwa hatua, na hiyo hatutamsamea. Na sasa kwa upande mwingine sisi kama Chamber of Commerce tumesema kwamba tunataka kuanza kuform, tunajadiliana, tumeform kamati yetu kutoka kwa Chamber of Commerce kujadiliana na wafanyabiashara na kujadiliana na Ministry of Health na kujadiliana na Ministry of Tourism. Tunataka kuform kamati inaitwa Resilience Coronavirus Committee, so that now tunataka kuangalia kwamba mambo ya coronavirus ambayo directive ilitoka, tunaomba wananchi wasipanic kwa vyovyote, kwa sababu Trans Nzoia is a tourism destination and we are agricultural county. Tunataka kuomba kwamba watu wetu ambao tunatembea tuwe na cautious, tuwe na mambo ya usalama na kuona mambo kwamba utaratibu unafuata vizuri.
Na janga la corona likiendelea kutatiza dunia nzima, katika mji wa Eldoret, wafanyabiashara wanasema biashara zimetatisika sana eneo hilo. Hapo awali gavana wa kaunti hiyo Jackson Mandago alipiga marufuku sehemu zote za burudani kama njia mojawapo ya kukabili kusambaa kwa virusi vya COVID-19, huku bunge la kaunti hiyo likiahirisha vikao vyake hadi siku 15 zijazo.
Hakuna maneno ya party. Parties have been suspended. Na watu wanaweza shindwaje kwenda nyumbani wakati kumesemekana kuna corona, na siku ile Simba ilikuwa hapa Iten mlikuwa mnafika nyumbani saa 12. This is more deadly than Simba moja ilikuwa hapa Sirikwa, my friend. So kuanzia hapa watu waende nyumbani.
Speakers nationally, where now as the Secretary General of County Assemblies Forum, we were consulting on the way forward, best way forward, that we have arrived after consulting also online and also through other means with the leadership of County Assemblies Forum. We have reached a decision that we want to advise all the county assemblies to suspend business or adjourn basically from tomorrow for the next 15 days.
And following the president's directive, we had to take the extraordinary measure to reduce public gatherings and public contacts within the county assembly, and we have adjourned for 14 days pending further review.
Na idadi ndogo ya waumini walihudhuria ibada makanisani hapo jana kutokana na hofu iliyoletwa na maambukizi ya virusi vya korona. Ziara yetu katika baadhi ya makanisa ikiangazia mikakati iliyowekwa kudhibiti maambukizi na jinsi ambavyo wameathirika, kama jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Clearfaith Chengori.
Katika kanisa la Living Prophetic Ministry eneo bunge la Kanduyi, idadi ndogo ya waumini waliofika kwa maombi, Mchungaji Ignatius Wanjala anasema kwamba hofu ya virusi vya korona vimeathiri pakubwa mpango wa kanisa nyingi.
Kanisani kuna wengi hawajakuja, kuna wale wameogopa, lakini sisi tumekuja kumwomba Mungu kwa sababu tunajua atakayetuokoa Na janga hili ni Mungu ambaye tunamwabudu kupitia Yesu Kristo ambaye ni mwana wake.
Serikali la kitaifa ikiwa imetupilia mbali mkutano ya hadhara, shule kufungwa na kuwekwa mikakati kusafisha mikono kila wakati. Wanjala anasema kama kanisa wamehakikisha katika sekta ya usafi.
Kwa hivyo kama kanisa tutaathirika kwa sababu mipango ambayo tumeweka, mikakati ya ujenzi, mikakati ya kuendeleza huduma itaathirika kwa sababu hata sadaka haitakuweko.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mchungaji Moses Nyongesa akitaja kwamba hilo litahifadhi pakubwa iwapo taifa nzima litamrudia Mungu.
Funga mikutano peke yake haiwezi. Hata tukisema tunawa mikono peke yake haiwezi bila kumwendea Mungu. Hii kitu imetokeza kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uasi.
Ninauliza serikali yetu, Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake na uongozi kwa ujumla, declare a day of fasting and praying and let every leader stand and confess their sins.
Swala la kutoa mkoana kwa mkono limegeuka kuwa kero kwa waumini, ikizingatiwa wanaamini kwamba salamu ni uwepo wa amani. Hii hapa sauti ya Moses Wanyonyi, muumini wa kanisa hili.
Kutosalamiana limetushangaza sisi kama wa kanisa, maana tusiposalamiana tunaona hakuna upendo, lakini kwa vile tumeelezewa ya kwamba virusi hivi vinaambukizana kupitia kwa hewa, basi tumesalimu amri, lakini kwa yote tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
Claire Faith Chengori, Dira ya Tandao.
Na wafanyikazi wa kliniki ya Avane iliyoko katika jumba la Yaya Center jijini Nairobi wamekamatwa na maafisa wa bodi ya madaktari nchini pamoja na maafisa wa polisi baada ya kuchapisha habari kuwa walikuwa na vifaa vya kufanya uchunguzi wa virusi vya korona na ambavyo walikuwa wakiuza moja shilingi 3,000.
We wanted to establish whether indeed the equipment or the kits are available. They have denied that they are not selling, but their advert is really saying something different, because they are saying only 400 remaining out of the 1,000. So it means according to the advert, they have already done 600. Efforts to get the medical director here were fruitless, as he indicated he was out of town. I've given him 2 hours to make it to our office, and we have done a thorough search. We have not gotten any single kit here in this facility. And what we're doing is that we are arresting everybody from the facility. We carrying them to our council. We shall sort them out, because we also want them to give statements on how this advert came into being, and probably give more light, shed more light whether this equipment could have found its way here.
Na mtazamaji, labda unataka kupata huduma za kimtandao yani cyber cafe, tembelea Robatech Tech Communication Center walioko mjini Bungoma kwenye jumba la Bidon House na ukapate huduma bora. Je, ungependa kuingia katika mitandao ya TSE ufahamu ni kazi gani iliyotangazwa katika mitandao hiyo, au ungependa kupata huduma za serikali kwenye mtandao wa eCitizen? Basi tembelea Robatech Communication Center walioko mjini Bungoma kwenye jumba la Bidon House, utapata huduma iliyo bora na haraka zaidi, kwani tuna internet ya fiber ambayo inaenda kwa kasi tena zaidi. Mtazamaji, hadi hapo ningependa kuchukua pumziko, lakini kirejea ni habari zaidi. Usiondoke.